Ni nini?
Na zaidi ya vijana 1,000 kaunti ya Kwale wamefaidika na mafunzo ya kidijitali ili kuwawezesha kupata ajira kwenye mfumo wa dijitali badala ya kutegemea kuajiriwa. Baadhi ya vijana hao wamefanikiwa kuanzisha mashirika yao ya masoko ya kidijitali ambapo wanawaajiri na kulea vijana wenzao ili kukidhi hitaji linaloongezeka la huduma za kidijitali katika sekta ya utalii. Baadhi yao pia wanawasaidia kwa kuwawezesha wafanyabiashara wa eneo hilo kutengeneza tovuti za biashara zao na kusimamia vyema uwepo wao mtandaoni. Hatua hii inatarajiwa kuchangia pakubwa kuziba pengo kubwa lililopo la ukosefu wa ajira kwa vijana wengi humu nchini.
I've been able to gather several skills. One skill being digital marketing. The digital marketing has helped me a lot since I've been able to work with different companies.
I had 10K followers, but sahi I have 20K followers, and hiyo yote it's through the training nilipewa. Nikatry ku put on consistency, because consistency is the key.
So the changes that I got is nilikuja kuona kumbe I'm capable of doing what I really wanted to do, because digital marketing and social media management is, well, is my passion to do it.
Since the inception of this digital ICT digital hub, we Kwale, especially Matuga, we have tremendously benefited. One, that most of the young men nowadays do not stay at home. They are busy in the hubs, doing a few things. That takes care of the crime, which was prevalent the other time.
So far, we have trained 1,500 youths plus, and we are continuing to train them as the government is supporting us in coming up with ICT centers where we are going to be training the young people.
Na aliyekuwa mbunge